Eneo la kwanza, kama unafanya biashara kwenye mtaro, kwenye mfereji, umejenga kibanda chako, unatakiwa kuhama. Nyie mmeshuhudia Dar es Salaam maeneo mengi, mtaro, mfereji, kunatokea mainjinia wanabuni vibanda, wanajenga juu ya mtaro, ambayo inatupa kazi ya kufanya usafi. Utafanyaje usafi mtu kaziba mfereji? Haiwezekani. Maana yake tukitaka kufanya usafi, mfereji ule ukikwama, tumfuate mwenye mfereji wake, ni yule mwenye kibanda. Tunaomba utupishe. Yeye ndio mwenye kuamua leo mtafanya usafi au hamfanyi. Hiyo iko sawa? Hiyo iko sawa? Haiko sawa. Eneo la pili ni mtu anayefanya biashara kwenye hifadhi ya barabara. Hifadhi za barabara ipo mahali popote. Yaani ni kama vile utoke airport kule, ukiangalia kulia, kushoto, vibanda, magunia, kushoto, kulia. Ni hifadhi ya barabara. Na barabara zipo za TANROADS, zipo za TARURA. Huyo mpango huu unamhusu. Kwanza kutafutiwa eneo akakae eneo lililotengwa. Eneo la tatu ni mtu ambaye anajenga kibanda kwenye shule, mbele ya shule au pembeni mwa shule anajenga kibanda au taasisi ya serikali. Angalia watu walivyo majasiri. DIT CB anaweka kibanda, shule ya msingi Bunge anaweka kibanda. Zamani tulivyosoma tulizoea utaratibu wa ukienda shule ukipewa hela, kengele itagonga, utamkuta mama wa visheti, mama wa miogo, mama wa mandazi, mtanunua, jioni wanafika wanaondoka. Leo mtu anajenga kibanda cha chipsi, soda, nini. Ni hatari kwa usalama wa watoto wetu. Huyu mpango huu unamhusu, anatakiwa ashirikiane na serikali kumpangia eneo lingine. Eneo lingine ni njia za miguu. Sasa hivi nyie ni mashahidi, hakuna, ukija mjini hapa njia za watembea kwa miguu hakuna mahali utapita. Leo Kariakoo, Msimbazi, ajali zipo. Unamforce mtu, unamlazimisha, hana njia ya kupita kwa miguu, unamlazimisha apite kwenye mwendo kasi, anagongwa. Hatulioni? Leo mimi nina message za walemavu wale ambao wakiletwa na ndugu zao mjini wana vibaskeli angalau wapite kwenye njia za miguu, wameniambia wataandamana kwamba hivi sisi hatuna haki ya kufika mjini. Tuulizane, hivi kweli ukija na wenzetu na sisi wote ni walemavu watarajiwa, hiyo haki tulioichukua ni sahihi? Kwa hiyo tukasema walioziba njia zote za waenda kwa miguu, mpango huu unawahusu. Mwisho ambalo kubwa kabisa ni nyinyi hapa.
Wote wanaofanya biashara na kukinga biashara za maduka. Hapo nimepiga Ikulu. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo Kariakoo oye! Kwa hiyo tusikilizane sasa. Hayo ndio maelekezo tuliyopewa. Maeneo matano hawa wanatakiwa kupangwa. Na kwa nini serikali imeamua hivi? Zipo sababu karibia tano, nitazitaja nne. Moja, namna tulivyoruhusu watu wafanye biashara kiholela, kwamba una uwezo wa kupika mahali popote, una uwezo wa kuweka biashara mahali popote, imesababisha mandhari ya jiji na majiji kutoweka. Usafi haupo, uchafuzi wa mazingira umekithiri kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo leo Dar es Salaam na majiji mengine yamepoteza kabisa hadhi yake, kwamba unashuka na mgeni airport, yaani hata akitaka kupunga hivi ni vibanda, kuanzia airport mpaka anafika Ikulu, kulia kushoto akiangalia ni magunia tu. Maana walivyozijenga wao upande wa barabara ndo waliweka magunia kule kwa wateja wao. Kwa mandhari imeharibika. Kwa hiyo la pili ni hiyo niliyosema, ajali zimezidi na foleni zisizokuwa ni za kujitakia. Maana wakati mwingine kama unaenda Kimara Mbezi, tulisema kuna foleni, barabara ya njia 8 imejengwa, foleni iko pale pale. Kisa unajua nini? Kila palipo na pa kuingilia biashara, kwa magari yanashindwa kuingia na kuingia katika, ili kuacha barabara iwe wazi. Kila kipenyo chochote, dawa Colgate, mitumba nini. Kwa hiyo na ukimgusa tu anakuambia we. No, no, tulisema tupanue ile barabara, tumeipanua. Kwa nini bado kuna foleni? Swala ni ufanyaji biashara holela. Kila palipo na kipenyo ambako magari yangepungua biashara. Leo mmenisikia natoa matamko, vibaka wamezidi, kama Ndoyoso wale wanataka kurudi. Nimeagiza operation kabambe ifanyike, lakini tayari tulishajengea mazingira na magesti mazuri tu ya bila gharama. Jioni analala kwenye kibanda, vibanda vile vya kutosha, kwa usalama haupo. Lakini usalama pia huu ni issue ya usalama pia ni kwamba kila mtu anatembea na mtungi wa gesi, anaamua mahali popote apike. Kariakoo iliungua siku mbili kabla, baada ya Kariakoo kuungua, mkienda pale Lumumba kuna vibanda viwili viliteketea. Ni kwa sababu ya kupika holela. Ndio. Kila mahali, hatuwezi kuwa na mji ambao kila mahali unapika. Hebu shughulika nao hao. Nataka utulivu. Nataka utulivu. Haya. La nne, sababu ya nne ni upotevu wa mapato ya serikali. Hivi sasa, unajua leo ndio mnaweza mkaniona vizuri. Mimi nakujaga humu, naacha gari huko, natembea, napita mitaa yote. Nimeshakuja hapa.
Serikali imeweka mpango mzuri wa kuwatafutia vitambulisho wa machinga, na sasa hivi tutaviboresha ili wavipate ambavyo vimekamilika. Lakini leo ukija kwenye meza unamkuta mtu anauza jumla, unamuuliza nataka mzigo wa shilingi milioni 5, akasema hata 10 utapata. Sasa unajiuliza, machinga kisheria tumeidhinisha kwamba mapato yake kwa mwaka, pato lake milioni 4. Sasa unaenda siku hiyo anakuambia wewe kama unahitaji mzigo milioni 20 sisi tunakufungia. Nishakuja mimi hapa nimeagiza mzigo, mtu anakuambia upo, mnapeana na contact. Sasa unajiuliza, nikaenda mbali kufanya research nyingine, hao wanaoniuzia huo mzigo wa milioni mpaka 20, wengine vitambulisho hawana. Sasa serikali inakosa mapato. Na katikati hapa nafikiri nilimwagiza yule bwana simama wa TRA, nimwambie hebu pita hakiki. Kwa hiyo zile walivyokuwa wanakuja yalikuwa maelekezo, tunataka tupate kodi, yule ambaye ana kitambulisho ajulikane na kitambulisho, na asiye na kitambulisho aonekane, tufanye tujue ni nani. Maana ukienda pale CBE nilikuwa nakuta naenda pale kuna mtu ana duka kubwa la vinywaji, anauza, anashusha magari na magari, ana kitambulisho cha machinga. Sasa baada ya kufanya hiyo tathmini kwamba swala la ajali, swala la uchafuzi wa mazingira, usalama na upotevu wa mapato ya serikali, kwa sababu pia ilitokea kwa sababu ufanyaji holela, hata wenye maduka wenye uwezo wenye leseni na wenyewe wakajiingiza kwenye umachinga. Kwa bora nifunge duka, mtakuwa mnachukua vitu vyangu godauni, nendeni mkauze. Mimi hapa nilishakuja kutafuta meza kama machinga. Meza moja hapa inauzwa milioni 2-3. Uongo? Sasa najua. Na kuna mfanyabiashara mmoja alifungiwa duka mbele yake, machinga kaweka kuzinunua meza mbili, katoa milioni zaidi ya 20. Kwamba tu usipange mbele yangu, please please please. Anasema nipe milioni 10 hii hapa, na hiyo nyingine milioni 10. Zingine huko wanauza milioni 6, 5 ngapi najua. Na mimi nilikuja tu nitaka nifanye research ya kutosha kabla kitabu hiki hakijatoka. Natafuta meza. Na kuna watu hapa. Juzi tuliweka mabango hapa, mkayatoa. Na aliyetoa namjua, Steve. Najua. Sio kwamba sijui. Mmetoa mabango na wewe unawajua waliotoa vijana wako. Lakini kwa sababu hizi ni biashara, unajua hii kudili na hili jambo, hii meza hii, huyu mpangaji huyu, usione hivi, huyu mpangaji, nasema uongo, huyu kanunua hapa, na watu ni majasiri, anatembea ardhi hata hana hati, anauza eneo. Watanzania si majasiri kweli? Huna hati, huna mamlaka, unasema utakaa hapa na unilipe kodi mimi. Kariakoo. Kwa hiyo najua mengi hapa, mengi kuliko nyie mnavyofikiri. Sasa kama nilivyoeleza, nia ya serikali ni nzuri.
Zoezi la kuwapanga wamachinga toka tulivyoanza tarehe 17 kutoa elimu, leo ni siku ya 30. Nataka niwape taarifa kwamba mwitikio maeneo mengi unakwenda vizuri. Nendeni IFM pale, hamwasiliani kweupe. Nenda CB hapa kweupe, Kivukoni yote safi, airport yote safi, maeneo yote Temeke, Ubungo, watu wanahama kwa hiari. Nikasema leo naenda Kariakoo kwa sababu jana niliona klipu moja eti anahojiwa, anasema tena maeneo kule, anasema sisi mpango huo hatujausikia hata siku moja. Ehe, leo ndo tunausikia. Ehe, wakati nimeeleza kwamba tarehe 10 ndio nilipotangazia, nyie ndio watu wa kwanza kusikia kabla ya watu wote. Eti kwa hiyo sisi tunasubiri maelekezo, tuko tayari kushirikiana na serikali, lakini jambo hili hatujasikia kabisa. Steve, na wewe ulisikia, uliona ile clip? Nikasema sawa. Unajua kuna usemi unasema mwongo mwongoze. Nikasema si hawajasikia, leo naenda kufanya mkutano. Hayo ndio maelekezo. Na kwa kuwa tulipewa siku 30, Steve anajua na waziri mkuu na yeye mwenyewe aliongea na waziri mkuu moja kwa moja kwamba tunatoa siku 30, sio za Amos Makalla, na haya maeneo sio ya Amos Makalla aliyesema, ni serikali, na lazima tutii maelekezo, na kwa sababu mmeambiwa mwasikilize wakuu wa mikoa na wilaya. Sasa nisikilizeni kwa makini. Leo ni mwisho, lakini leo tarehe ngapi? 18. Mimi nitamwomba radhi waziri mkuu leo kwa heshima kubwa aniruhusu mpaka tarehe 30.